Ukiacha wale wachezaji wangu ambao wana majeruhi, Kapombe, Banda, Jimson, lakini the rest wako hapa mazoezini na tunafanya mazoezi vizuri. Kikubwa hapa niseme kwamba ari ya kwenda kufanya vizuri kwa wachezaji wangu iko juu, kwa sababu tumeongea nao, tumekumbushana nao majukumu, lakini kubwa niliwaambia malengo ya timu yetu ni nini.
Yeah. Yeah. Ndio.
Klabu ina malengo yake ya kufika wapi, lakini ili tufike huko ni lazima sisi tutimize wajibu wetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mwalimu nimeongea na wachezaji wangu kwamba imefika wakati sisi kutimiza wajibu wetu ili kuhakikisha kwamba klabu yetu inafika kwenye malengo ambayo yamekusudia. Na namshukuru Mungu tunaendelea vizuri kama hivi tumemaliza session ya jioni. Mungu akijali kesho asubuhi, leo ilikuwa iko juu kidogo. Kwa hiyo Mungu akijali asubuhi, kwa sababu sasa tutakwenda kwenye barafu moja kwa moja, asubuhi atapumzika, jioni tunaanza tena. Lakini kubwa ni kwamba utayari wa wale vijana kwenda kuitetea nchi na kuitetea klabu yetu kwa kweli inatia moyo sana.
Tunafahamu kila mechi inakuwa na mipango yake, mnaita game plan.
Ndio. Yes.
Tunaelekea Angola, tunaelekea away. Focus yako ni ipi? Plan yako ni ipi Mwalimu Mgunda? Usitupe ya jandoni, lakini juu tu wana Simba angependa kujua tunakwenda Angola na mguu gani?
Ni kweli kwanza tunakwenda kukiwaheshimu kwa sababu tunaenda kucheza ugenini.
Yeah.
Na wewe kucheza ugenini obvious unajua kabisa unacheza kwa aina gani. Kwa hiyo mipango yote ya kucheza mechi kama hiyo ugenini, maandalizi yake yanaanzia kwenye mechi na yanaanzia kwenye training. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kwa sababu tumeshawajua wenzetu wakoje, nguvu yao iko wapi na weakness yao iko wapi.
Yeah.
Kwa hiyo mazoezi tunayofanya sisi kuhakikisha kwamba nguvu ya kwao tukaizuie na yale mapungufu yao tukayatumie ili sisi tupate matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kwa ujumla tunajiandaa vizuri kwa sababu tumeshawaona uzuri wao uko wapi na mapungufu yao yako wapi. Kikubwa ni kuwaombea vijana tuendelee kuwa vizuri hivi mpaka siku ya mchezo. Naamini kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri.
Ni kwa kiasi gani mwalimu umewasoma wapinzani wetu Di Agosto?
Kikubwa labda niseme kitu kimoja. The way wanapokuwa wana attack na the way wanapokuwa hawana mpira.
Hawana mpira.
Kwa hiyo kikubwa kwanza muangalie ile nguvu yao iko wapi, wanachotegemea wao ni nini, au sio?
Yeah.
Na ukishajua ile wanachotegemea ni nini na nguvu yao iko wapi, sasa unatengeneza strategy ya kuhakikisha kwamba ule uzuri wao tunaenda kublock, tunaenda kuuzuia, na yale mapungufu yao tunaenda kuyafanyia kazi ili sisi yatufaidishe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviona kule, nafikiri tusiseme sana, lakini kubwa ni kwamba tumeona wapinzani wetu sio timu ya kubeza, ni timu nzuri tena hasa ikiwa kwao, lakini yote kwa yote basi mikakati inafanyika vizuri ili kuonyesha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo huu.
Kwa ulivyowaona Di Agosto, unaiona Simba hatua ya makundi?
Lazima niwe mkweli kwa sababu si nimesema mwanzo, si timu ya kubeza, ni timu ambayo itashindana na ikiwa kwao ni watu watata watata kidogo, hasa wakiwa kwenye ardhi ya kwao. Lakini niwaambie kitu kimoja ni kwamba haya ni mashindano, huwezi kumbeza mtu kwa jinsi alivyo.
Yeah. Ndio.
Lakini kubwa ni kwamba tunakwenda kushindana kwa kuwa tukiamini ule ni mshindani wetu. Kwa hiyo jinsi gani ya kushindana nao, maandalizi ya kushindana nao ni kama hivi yanavyoendelea.
Tuko mwezi wa 10 mwalimu, mwezi fulani mgumu hivi. Tunatakiwa tuingie makundi ya CAF, lakini vile vile tuna mtani wetu namba 2, mwezi mgumu huu. Kwa upande wako Mwalimu Juma Mgunda, unatazamaje mechi zote kwa jumla ndani ya mwezi huu?
Kwanza niseme ni mwezi wa kukomaa. Ni mwezi wa kukomaa kwa maana kwamba tuna mechi tatu nzito.
Yeah.
Ukiacha hii ya kucheza ya kimataifa, lakini tuna mechi mbili nzito za dabi hii ya Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Tucheze na mtani wetu na mwisho tucheze na Azam. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandalizi si ya kucheza na.